Alikuwa ananiambia anasafiri kwenda Morogoro. Ni wewe? Njoo hapa. Unakimbilia nini?
Kuna majukumu tunayofuata nyumbani.
Ulikuja kufanya nini?
Nilikuwa naumwa.
Njoo, ulikuwa unaumwa nini? Ulikuwa unaumwa au unaumwa mguu?
Nilikuwa naumwa mguu lakini sasa
Umepona kwa nini?
Baada ya kufika tu jana hapa nimepona.
Umepona baada ya kufika hapa?
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Umepona?
Nimepona kabisa.
Kabisa.
Vizuri.
Ulikuwa umeumwa na mguu kwa muda gani?
Na karibu miezi mitatu naumwa.
Ilikuwaje?
Mguu ulikuwa unawaka moto, unauma kuanzia hapa mpaka huku mpaka mwisho. Hauna nguvu kama nimeparalyze.
Kama umeparalyze?
Yes.
Lakini sasa umepona.
Mzima.
Kabisa.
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 Kanyaga namna hii, kabisa. Baada ya kuingia hapa.
Vizuri.
Hii inaitwa the City of Wonders.
Amen.
Kama ungepiga kelele, kama una mgonjwa wote kwenye familia apone.
Amen.
Hii inaitwa the City of Wonders.
Amen.
Yaani mji wa maajabu.
Amen.
Miguu yako inapoingia tu tayari umeingia kwenye hatima yako.
Amen.
Kwa hiyo Mungu amekuponya.
Mungu kaniponya.
Umekuwa mzima.
Nimekuwa mzima.
Nani alikuleta hapa?
Nimekuja na mwanangu tu.
Mwanao yuko wapi? Njoo, njoo.
Hawa walitoka Morogoro jana nabii.
Walitazama kwenye TV.
Walifunga safari kutoka Morogoro wakafika jioni wakati ndio ibada inaanza.
Mwanao? Mbona mfanani? Wewe ni babako?
Ndio.
Hebu sogea. Sasa ni mtu na mwanae.
Huyu ni mwanangu wa kuzaa.
Huyu ni mwanao wa kuzaa kabisa?
Yes.
Hebu unafanana na mama?
Ndio. Ndio.
Wewe unafanana na mama?
Ndio.
Mama. Mama.
Ndio.
Mama.
Ndio.
Unafanana na baba. Lakini unalingana na baba. Sasa huyu baba anaweza akamchapa huyu? Nauliza tu swali ya kizushi. Hivi wanalingana unajua? Huyu baba. Unaitwa nani?
Salumu.
Salumu nani?
Daudi.
Daudi. Na huyu ni mtoto wako wangapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Wewe unaitwa Daudi.
Ndio.
Daudi.
Ndio.
Kuna mtu mmoja ananizuia.
Fire.
Huyu ni mtoto wako wa kwanza. Kwa mke wako wa kwanza.
Yes. Yes.
Nimemwambia anafanana na mama yake. Unaona?
Amen.
Sasa Mungu niliposimama pale ananionyesha uso wa mamake wanavyofanana huyu. Alafu hapa juu ameniandikia Neema.
Amen.
Neema ni nani?
Mama yangu.
Ni babako.
Amen.
Lakini madhabahu iliyokufunga wewe.
Yes.
Una watoto wangapi?
10.
Mpeni kiti akae tuongee.
Amen.
Mpe kiti. Leta hapa. Leta hapa. Nenda kalete karatasi nyeupe. Nimeingia kwenye kikao cha familia.
Amen.
Baba, una watoto 10. 10 kabisa, 10.
10.
Wenye vichwa kama vya kwangu.
Yes.
10. Hivi alafu hivi. Alafu hivi. Haki ya Mungu. Nimekaa kwenye kikao.
Amen.
Mko wangapi kwenu?
Mko 10.
Mko 10. Na mimi ndio nina mtoto mmoja. Nafanya searching ya kiroho.
Amen.
Simama juu. Nitabariki uzao wa kiuno chako.
Amen. Amen.
Unajua nini sasa hamuelewi hata nabii anafanya nini?
Amen. Endelea nabii. Oh, hallelujah.
Watoto 10 tukae kwenye kikao. Tukae. Hapa nimeingia kwenye hii familia. Kwanza sikuoni ukiishi Morogoro, na kuona unaishi Morogoro, lakini Mungu ananiingiza wilaya ya Kasulu, Kigoma, kijiji cha Mzenga.
Huko ndipo nilipozaliwa.
Huko?
Ndipo nilipozaliwa.
Umezaliwa wapi?
Kasulu.
Kijiji gani?
Kumsenga.
Mkoa gani?
Kigoma.
Amen. Amen.
Unajua kuna watu
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Sasa hii madhabahu ndio naona inakimbia. Ha?
Inatoka huku Kigoma, Kasulu, kijiji cha Mzenga, na ndio imekuja hapa imekuvaa wewe na watoto wako. Maana baada ya mtoto huyu naona Deo. Deo ni nani?
Mwanangu.
Ah, ni mwanao.
Mwanangu. Yes.
Maana hapa nyuma, hapa chini namuona Samba de Juma. Juma ni nani?
Juma mwanangu.
Juma ni mwanao. Alafu hapa naona Dickson. Dickson ni nani?
Mwanangu.
Ni mwanao. Unajua sasa mnaroga.
Professor Sniper.
Mnaroga.
Hey!
Naona hapa juu Mungu ananipandisha hapa juu namuona Juliana. Juliana ni nani?
Mwanangu.
Uko sasa kuna mtu
Professor Sniper wow.
hivi.
Flash ya radio.
Hivi.
Nabii muuaji.
Erasto njoo.
Hey!
Erasto njoo. Kimbia hapa. Kimbia hapa. Unajua ninyi hii ngoma mjui, nataka niwavushe mwaka.
Yes sir.
Andika jina la babako hapa. Andika. Andika jina la babako. Haya, hii inasomekeje? Hii.
Lucas.
Una mtoto anaitwa Lucas?
Yes.
Babako anaitwa nani?
Lucas.
Nimemaliza.
Amen.
Professor. The spiritual.
Sasa baba ananiambia niletee mafuta ndani na kwenda kuikomboa familia hii.
Yes sir. Hey! Yes sir.
Kila madhabahu zinazotokea Kigoma zitakoma leo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na sijajua kama kuna watu wanashangilia.
You are not a human being, sir.
Naiweka familia hii wakfu
Amen.
Amen.
na nawatenganisha na madhabahu za ukoo za mabibi na mababu.
Amen.
Amen.
Kuanzia leo familia hii itatembea kwenye mafanikio sio ya kawaida.
Amen.
Sijajua kama mtu mmoja angekuwa anasema amina niweze kusikia.
Amen.
Historia yao imebadilika kuanzia leo.
Amen.
Unafanya kazi ya kilimo, unalima, lakini mavuno hamna.
Yes. Hakuna.
Baba ananiambia jiandae kwa mavuno makubwa yanayokuja mbele.
Amen.
Amen.
Na utaniletea malimbuko pamoja na fungu la 10.
Amen.
Maana Mungu amekumbuka familia.
Amen.
Watu wote waliosema amina nisikie kwa haraka.
Amen.
Niletee ile karatasi, niletee. Kuna watu wanacheza.
Fire.
Shikeni hiyo karatasi, shikeni watu wawili, shikeni. Baba, asante kwa ajili ya watoto wote wa familia hii.
Amen.
Kwa hao wachache walionionyesha wanawakilisha wengi.
Amen.
Amen.
Na huyu baba watoto wake kuanzia leo nimeita katika viuno vyako wametokea ubarikiwa.
Amen.
Amen.
Kama kuna uchawi nimevunja katika familia hii.
Amen.
Natamka hii familia imekombolewa katika jina la Yesu.
Amen.
Na wewe ungesema mimi na familia yako ikombolewe.
Amen.
Na ungesema mimi na familia yako ikombolewe.
Amen.
Kombolewa, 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 kombolewa.
Amen.
Mtaniona ndani.
Amen.
Wabebe hiyo karatasi waende hivyo wawili wapige magoti madhabahuni. Baba amefanya transmission isiyokuwa ya kawaida
Amen.
Amen.
katika neema na nguvu
Amen.
Amen.
na mamlaka na matokeo yasiyokuwa ya kawaida.
Amen.
Amen.
Baba amenipaka mafuta.
Amen.
Yes.
Nilikuuliza umewahi kuja hapo, kaniambia uliwahi kuja, si ndio eh?
Ni kweli.
Na nilikwambiaje ofisini?
Uliniambia kwamba nipo kwenye jeneza.
Uko kwenye jeneza.
Amen.
Alafu nikakwambia utoke nje na kuja kufanya nini?
Ukaambia nitoke nje utakuja kunipa unabii wangu.
Wewe tunafahamiana.
Hatufahamiani.
Wala huna namba yangu ya simu.
Sina namba yako ya simu.
Wala hujawahi kuwasiliana na mimi.
Sijai kuwasiliana na wewe.
Unatamani kweli, nataka nifunge ibada, lakini unatamani, nachoona unazungumza moyoni, mbona baba aliniambia nitabirii?
Amina baba.
Si ndio?
Amina.
Unakiongea sana ndani ya moyo wako.
Nina shauku sana.
Nisomee mithali nani? Malaki 2:3. Sema mimi ni mbarikiwa.
Mimi ni mbarikiwa.
Mimi ni mbarikiwa.
Malaki 2:3.
Malaki 2:3 nasoma nabii.
Anasemaje?
Angalia, nitaikemea mbegu kwa ajili yako,
Angalia, nitaikemea mbegu kwa ajili yako.
nami nitapaka nyuso zenu mavi.
Nimewapaka wale nini?
Mavi.
Mafuta ndiyo.
Mafuta. Lakini Mungu anasema nami nitawapaka nyuso zenu nini?
Mavi.
Mavi.
Hichi ndio Mungu ananionyesha. Sawa eh? Umepakwa mavi uso wako na maisha yako yote kwa ujumla.
Ni kweli mtumishi.
Maana naona mfuko mkubwa Ndani yake Mungu ananichukua, naona unashindiliwa mle ndani. Ina kinyesi.
Ni kweli mtumishi.
Namuuliza Mungu nini maana yake? Mungu ananiambia wamesababisha kila kitu katika maisha yake kunuka. Nitapaka mavi nini?
Nyuso zenu.
Mungu ananiambia ninapoongea naye, ninapokwenda kumkomboa, atapakwa mafuta.
Amen.
Amen.
Amina. Amina baba, nimeteseka sana.
Unabii wangu kwa leo naishia hapo. Nitaongea na wewe kesho.
Amina baba.
Nenda. Hebu kataa hii mishale, naona inatokea Dodoma. Kwenu ni wapi? Wapi? Mbeya.
Mbeya, mke wangu nimeoa Dodoma.
Dodoma?
Amen.
Mke wako unatoka wapi?
Ni mke wangu ni wa Dodoma.
Wa Dodoma.
Amina.
Wewe ni wa wapi?
Ni wa Mbeya.
Wa Mbeya.
Amina.
Huyu anayetokea Dodoma anaitwa something Asha.
Amen.
Huyo Dodoma.
Amina.
Ombea, ombea, ombea hiyo roho.
Amina.
Pindua, pindua hiyo mishale.
Amina.
Kabla sijaipindua kesho.
Amina.
Usiku wa leo usilale.
Haleluya.
Usilale.
Haleluya.
Huo pepo unatokea huko.
Oh, haleluya.
Usilale.
Haleluya.
Usilale.
Asante Yesu.
Naongea na mtu hapa ndani ya nyumba.